Hamjambo wanafunzi wa gredi ya 6, natumai mko wazima na mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Basi siku ya leo tutaweza kufanya marudio ya mtihani ambayo ni nakala ambayo tulikuwa tumeshaianza hapo awali na tukaweza kufanya marudio ya swali la kwanza hadi la 5. Basi siku ya leo tutaweza kuendelea na marudio haya ambayo tutaweza kufanya swali la 6 hadi la 12. Basi kwenye swali la 6 hadi la 8 tuna shairi. Tutaweza kulisoma shairi na baada ya hapo tuweze kuyajibu maswali. Swali la 6, la 7 na la 8. Nayo kuanzia swali la 9 hadi la 12 tutasoma kifungu na baada ya kusoma kifungu tuweze kujibu maswali. Swali la 9, la 10, 11 na 12. Kwa hivyo natumai tuko tayari na nitaanza kwa kusoma shairi, na ningependa uwe makini uweze kunipa sikio lako ili baada ya hapa tuweze kujibu maswali ambayo yatatokana na shairi hili letu la leo. Basi tukianza na maagizo, kumbuka niliweza kueleza kwamba ni vyema kuyafuata maagizo kabla ya kujibu maswali. Na nikianza na maagizo, swali la 6 hadi la 8, soma shairi lifuatalo kisha ujibu maswali. Na nikianza kusoma shairi, nataja jambo muhimu, afya bora uijue, ni kwa kila binadamu, aketi ajifunzie, ashike yake nidhamu, mwili akautunzie. Afya bora zingatia, upate kuishi vyema. Akili iwe timamu, ili nasi tutulie, tusipate uwazimu, mabaya yasifikirie. Mazoezi kila zamu, uwanjani tufanyie. Afya bora zingatia, upate kuishi vyema. Mulo uletao hamu na nguvu usiwachie, wa kujenga ni jukumu, mbali usitupilie. Virutubisho vya ahamu, mwili wako upatie. Afya bora zingatia, upate kuishi vyema. La mwisho wefahamu, maradhi yasikufukuzie. Miaka mingi utimu, matunda uyatumie. Nyama pasipo hukumu, ulapo zifikirie. Afya bora zingatia, upate kuishi vyema. Mwisho wa shairi letu la leo. Basi tutaanza kwa kujibu maswali kuanzia swali la 6. Kwa mujibu wa ubeti wa 3, mlo bora ni upi? A. Wenye uhaba wa hamu na nguvu, usiojenga mwili. Hiyo ni ba. Cha, wenye viinilishe muhimu. Nayo da, usio na virutubisho. Je, mlo bora ni upi? Basi kulingana na shairi lile, jibu sahihi pale litakuwa ni cha, ambalo kwamba mlo bora ni mlo ambao una viinilishe muhimu. Wenye viinilishe muhimu kulingana na shairi letu ambalo tumelisoma. Kisha tuendelee kwenye swali letu la 7. Mtu akikosa lishe bora atapata shida gani? A, atakuwa na afya nzuri. La. B, hatapata magonjwa. La, atapata magonjwa. D, virutubisho vitaongezeka. Je, mtu akikosa lishe bora atapata shida gani? Kumbuka lishe bora huwa na vyakula kama vile vyakula vya wanga, vyakula vya protini na vyakula vya vitamini. Na iwapo utakosa kupata ile lishe bora, basi bila shaka utayapata magonjwa. Kwa hivyo jibu sahihi la swali la 7 ni cha, atapata magonjwa. Manake mwili wake utakuwa haujapata lishe ambayo inastahili kwenye mwili wake. Kisha tupate swali letu la 8. Shairi hili linatupatia funzo gani? Je, ni funzo lipi ambalo unalipata kwenye shairi hili? A, tukizingatia afya bora tutaishi vyema. B, tusipozingatia afya bora tutaishi vyema. La. Cha, ni jukumu letu kupuuza Afya bora. La. Na da, nyama na matunda huharibu afya. Basi pale bila shaka jibu sahihi ni A, ambalo kwamba shairi hili linatupatia funzo hili: tukizingatia afya bora tutaishi vyema. Tukizingatia afya bora tutaishi vyema. Mwisho wa swali letu ambayo ama maswali yetu ambayo yanahusika na shairi. Basi tutasonga moja kwa moja hadi kwa swali la 9 ambalo tutaweza kusoma kifungu na tuweze kujibu maswali baina ya 9 hadi swali la 12. Basi swali la 9 hadi la 12 tutaweza kusoma kifungu, nami ningependa uwe makini ili tuweze kujibu maswali baada ya kusoma. Na nikianza, jamii inaweza kukabiliana na tatizo la umaskini ikiwa itajitahidi. Kila raia anafaa kutia bidii katika shughuli anazofanya ili kujipatia riziki. Kazi hizo zinaweza kuwa za kiufundi au za ofisini. Tukumbuke kuwa kazi ni kazi. Mazingira bora ya kufanya kazi ni muhimu kwa kila mwananchi. Kuwepo kwa amani na utulivu kutawezesha raia kubuni nafasi za kazi. Wataweza kujiajiri na kuajiri wengine. Hatua ya kuelimisha raia kuhusu kazi za kiufundi ni muhimu, kwani itapunguza umaskini. Kazi hizo za kiufundi ni kama vile usonara, ususi, useremala na upishi. Wananchi wakipata maarifa haya wataweza kujitegemea na kutegemewa na jamii. Ni muhimu kutambua kuwa afya bora ina manufaa kwa mtu binafsi na taifa kwa ujumla. Ukiwa na afya njema utafanya kazi kikamilifu. Hivyo basi umaskini utapunguzwa. Uongozi mzuri unasaidia kupiga vita umaskini. Viongozi wanastahili kuhimiza raia kuanzisha miradi mbalimbali. Miradi hii itawasaidia raia kuboresha hali yao ya maisha. Kila raia ana jukumu la kukabiliana na umaskini. Mwisho wa taarifa ile ambayo tutaweza kujibu maswali kuanzia swali letu la 9. Kulingana na aya ya kwanza, kama kweli uliweza kusikiliza kwa makini, kulingana na aya ya kwanza, ni sentensi ipi iko sahihi? Kazi za ofisi ni bora kuliko za kiufundi. Hiyo ni A. B. Kazi za kiufundi ni bora kuliko za ofisini. Hiyo ni B. Cha. Jitihada haiondoi umaskini. Hiyo ni cha. Kisha tuna da. Kazi zote ni sawa. Je, kulingana na aya ya kwanza imeweza kutueleza vipi kuhusu kazi? Kazi za ofisini ni bora kuliko za kiufundi? La. Kazi za kiufundi ni bora kuliko za ofisini? La. Jitihada haiondoi umaskini? La hasha. Jitihada huondoa umaskini. Kwa hivyo jibu sahihi ni da. Kazi zote ni sawa. Zote ni sawa. Kumbuka, kazi ni kazi. Kwa hivyo swali letu la 10, kati ya shughuli hizi ni gani haijatajwa katika kifungu? Kati ya shughuli hizi ni gani haijatajwa katika kifungu? Jibu la A, kutengeneza mikeka.
Kisha ba, kutengeneza mapambo. Kisha tuna cha, kujenga kwa mbao. Kisha tuna da, kuandaa vyakula. Basi kati ya shughuli hizi ni gani hazijatajwa katika kifungu? Tukianza na a, kutengeneza mikeka. Kisha tuna ba, kutengeneza mapambo. Kazi ya kutengeneza mapambo ni kazi ambayo inaitwa sonara. Ile ni kazi ya sonara. Kisha kuna kujenga kwa mbao. Kujenga kwa mbao bila shaka ile ni kazi ya useremala. Kisha kuna kuandaa vyakula. Kazi ya kuandaa vyakula ni kazi ya upishi. Basi kwenye kifungu kazi ya sonara imeweza kutajwa, kazi ya useremala imeweza kutajwa, na vile vile kazi ya upishi imeweza kutajwa. Kwa hivyo jibu sahihi, kazi ambayo haijatajwa kwenye kifungu ni A, kazi ya kutengeneza mikeka. Kisha tupate swali letu la 11. Kifungu hakisemi kuwa afya bora hupunguza umaskini. Naam, tumeelezewa kwamba afya bora itapunguza umaskini. Kisha tuna ba, afya bora ina manufaa kwa mtu binafsi pekee. La, humwezesha mtu kufanya kazi. Ukiwa na afya bora utaweza kufanya kazi. Naam. Vile vile afya bora ina faida kwa mtu binafsi na taifa. Naam. Kwa hivyo jibu sahihi la swali la 11 ni ba, ambalo kwamba ni ina manufaa kwa mtu binafsi pekee. Kwa mtu binafsi pekee. Kumbuka, afya bora hupunguza umaskini, humwezesha mtu kufanya kazi na vile vile ina faida kwa binafsi na taifa lote. Swali letu la 12. Kichwa mwafaka kwa kifungu hiki ni kipi? Je, ni kichwa kipi ambacho kitakuwa mwafaka kulingana na kifungu ambacho tumeweza kusoma? A, umaskini. B, uongozi bora. C, afya njema. D, njia za kukabiliana na umaskini. Ni kichwa kipi kitakuwa mwafaka kwenye mazungumzo, kwenye kifungu ambacho tumeweza kusoma pale? Basi pale bila shaka jibu sahihi litakuwa ni D, njia za kukabiliana na umaskini. Njia za kukabiliana na umaskini. Kwa hivyo tutakuwa tumeweza kukamilisha maswali yetu ambayo tumeweza kuiandaa kwa wakati huu kuanzia swali la 6 hadi swali la 12. Kumbuka bado hatujaweza kukamilisha maswali haya yote, manake maswali haya kwa ujumla huwa ni maswali 30. Kwa hivyo usikose kuungana nasi kwenye somo letu lingine ambalo tutaweza kuendelea na marudio haya ya mtihani. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.